Tumemaliza mchezo salama. Jini katoka lakini mganga mwenyewe yuko hoi. Jini limetoka ila mganga mwenyewe nafikiri kazi anayo, halali vizuri leo.
Ukiwa na maana gani?
Tumefungwa lakini kwa mbinde sana, kwa mbinde sana. In fact ilikuwa ni sehemu ya mipango yetu. Kwa sababu tuko ugenini, tuliplan kwa ajili ya kuchukua alama moja ugenini. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwalimu alikuja na strategy nzuri ya kudefend na kushambulia kwa nyakati muhimu za msingi. Wakati ambavyo plani yetu inaenda, tumefanya kosa moja pekee ambayo ile kosa moja ndio hao mabwana wametumia limekuwa goli. Bahati kwao, mchezo wa mpira wa miguu na matokeo matatu. Kwa hiyo tumekubali tumepoteza. Nimeondoka hapa Meja, sio mbaya, na kwenda kutafuta alama kwenye viwanja vingine ninapoenda. Majuzi tulizungumza nikawaambia katika kitu ambacho sisi tumefurahi ni mchezo huu kuja hapa Meja Isamuhyo, mkaona kama masiara. Simuona kasheshe ile. Haikuwa rahisi kama ambavyo wengi walidhani kwamba tukija mechi itaanza watu wataposezwa. Mechi ambayo sisi tulichagua kucheza kwa mtindo wetu wenyewe. Tu defend, tushambulie kwa matukio machache. Wacha wao wacheze na mpira kwenye hafu yao. Kuna pasi wamepiga kama pasi 200 kwenye nusu yao. Yule mpira sijui ni wa wapi yule. Wanacheza upande mmoja wa kwao nyuma. Pasi kama nimehesabu pasi 200 wanacheza. Yaani wale mabeki wao leo wamegeuka kama Xavi na Iniesta. Nyuma pale wanapasiana tu pa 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 pa. Ni kwa sababu sisi tulikuja na mbinu nzuri ya kuzuia, lakini ile kosa moja tulilofanya likawa goli. So far tutajiandaa kwa mchezo mwingine.
Semaji, unakumbuka kupata on target yote kwenye mchezo wa leo na unahisi mbinu yenu imefanikiwa au imefeli?
Sisi kwa asilimia 80 tumefanikiwa, lakini zilizobaki tumefeli kwa sababu hatujapata alama moja, tumepoteza. Ilikuwa lengo letu la kwanza ni kuvuna alama moja. Usisahau hapa ni ugenini, si ndio? Tunacheza na Simba, timu kubwa kwenye NBC Premier League. Kimpira unakubali hilo. Kwa hiyo tulijipanga kwa ajili ya kuja kuvuna alama moja. Mpango wetu ulikuwa unaenda vizuri mpaka kipindi cha pili dakika 60 hivi kuelekea 70, ilivyotokea ile kosa moja wamelitumia na mpango wetu ukaharibika kuanzia pale. Lakini bado mwalimu wa kutoka kwenye concentration, sio? Akaendelea na mpango ule ule, ndio maana hakuna goli lingine ambalo limepatikana. Hiyo inaonyesha kwamba chance moja ambayo kwetu imekuwa ni kosa la kiufundi, wao ndio wametumia kuwa goli. Nafikiri sijui kama mtanielewa, lakini hao mabwana ni wa kawaida sana.
Mipango yenu ya kuondoka na pointi moja ugenini tutaishuhudia kwenye mechi zote na ambazo zitakuwa ni za ugenini, na ukisema hivyo
Hapana, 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 hapana. Na unayekutana naye, si ndio? Mechi inayotoka baada ya hapa sisi tunacheza na Polisi Arusha tarehe 6. Diana utakuwepo, tutashinda pale, utashangilia na mimi kwa pamoja.
Hussein uliokana ni
Diego, kwani unasema Simba ni wa kawaida?
Wa kawaida sana, yani hamna ile wow factor. Tunaweza kupishana nao, tunaweza kudefend. Angalia pale nyuma ukuta wangu wa watu wanne. Shekhe, ule ukuta niliwaambia juzi, simenti mfuko mmoja, tofali mbili, mmeziona zile tofali mbili eh? Yuko Alizonzi pale, yuko na Laurent Alfred, wale wanaume wanakaba mpaka nafsi za watu. Yani
Wa kawaida na mjapata hata on target, shehe.
sasa huo ni mpango shekhe, sio umeelewa eh?
Wa kutoshambulia.
Huo ni mpango. Ngoja nitoe elimu ndogo hapa. Unajua watu wamekariri. Mbinu za mpira ziko nyingi. Defending ni tactics pia, si ndio? Kuzuia ni mbinu ya mpira. Sio kushambulia peke yake. Yeye anakuja na idea ya kushambulia, mimi nakuja kudefend, nashambulia kwa moment nitakapopata mpira. That's football. Kuna ubaya gani? Jose Mourinho kachukua UEFA akifanya hivyo, si ndio? Akiwa na Real Madrid wana defend AC Milan ilikuwa best kwenye kudefend na wakachukua UEFA Champions League na makombe mengine. Makocha wengi wamefanikiwa kwenye mbinu hiyo kutokana na mpinzani ambaye unakwenda kucheza naye. Lakini mimi binafsi kwa jinsi nilivyowatazama hao mabwana wa kawaida, sijashtuka.
msemaji wa ni msemaji wa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa waamini kwamba Doumbia anaweza akawafunga.
Sawe bisha.
Ilionekana kama mmeingia kwa kumkamia sana.
So, no, kiwango chake mwisho ndo pale.
Na Diego
Hajakamiwa, hatuwezi kumkamia. Sisi tumecheza na timu nzima. Tumezuia watu wote. Yeye amekabwa kama ambavyo wenzake wamekabwa vile vile. Lakini uwezo wake ndio umeishia pale. Na niliwapa za ndani kwamba huyu kesho usiku wa leo anakatiwa tiketi, chunguzeni.
Kwamba safari inaweza ikavuka.
Lakini kaigusagusa mipira, amegusa gusa.
Gonga na mwamba.
Kagusagusa.
Na Diego ulisema kwamba yani hatapata one touch.
Na ulisema hatapata hata on target.
Touch. Aya, akapata touch kafanyaje?
Akagongesha mwamba pale.
Sikapata touch kafanyaje?
Kula besela, kula besela.
Ukila besela ndo nini?
Umekula besela pale.
Kwanza kula besela sio hata on target, unajua eh? Si ndio eh?
Lakini kajaribu.
Alicheza kipa kwanza tukaenda.
Tunakubaliana kula besela sio on target.
Alicheza kipa kwanza tukaenda kula besela.
Sawa. Kwa hiyo amegusa afu kipa akacheza. Kwa hiyo huo mguso wake umesaidia nini sasa? Hakuna ulichosaidia.
Kashtua, lakini Diego
Kwa maelezo yako ulisema hatapiga hata hii, hata touch hatapata.
Kumbe kashtua.
hata tachi moja hawezi
Akabahatisha bahatisha touch tu hizo mbili tatu.
Sio kama mlimkamia sana na.
Hajakamiwa, uwezo wake ni mdogo, umeishia hapo. Kwa kawaida jamaa.
Semaji, kiwango cha Ramadhan Chuma umekionaje?
What a goalkeeper. Sisi tuna goalkeeper. Nafikiri kocha wa timu ya taifa alikuwepo pale, Miguel Gamondi. Ameona. Kwa yani anastahili kucheza national team na apate nafasi ya kuanza Ramadhan Chuma. What a goalkeeper. Kwenye mechi zote za msimu tulizoanza anafanya saves hatari hatari. Yani tunamtegemea. He's our boy. Tumemzalisha wenyewe na tunaendelea kuwa naye. Ni one of the greatest goalkeeper msimu huu wa ligi kuu ya NBC.